Leo nitaelezea kidogo kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Kwa sasa kwa takwimu zilizopo kutokana na machapisho mbalimbali ya afya hasa kutoka World Health Organization inaonyesha watu bilioni 1.3 duniani wana shida ya shinikizo la damu, na kwa Afrika asilimia 46 ya watu wenye miaka 25 kwenda juu wana wenyewe wameathirika na shida ya shinikizo la damu. Kwa hiyo shinikizo la damu ni tunasema ni pale ambapo shinikizo la juu linapoanzia na kuzidi 140 ya juu na chini 90 kwenda juu, mtu anakuwa na shida. Anapopima mara tatu tofauti tofauti siku tofauti, mara mbili mpaka mara tatu siku tofauti, ndio tunasema mtu ana shinikizo la damu. Asilimia kubwa ya watu wenye shinikizo la damu wanakuwaga hawana dalili ambazo zinaashiria kwamba ana shinikizo. Mtu anaweza akawa anatembea na presha ya 200 chini ya 100 bila kujisikia hali yoyote. Lakini dalili nyingine ambazo zinafanana na matatizo ya uchovu, mtu anaweza kuwa na uchovu uliopitiliza, jasho linalotoka jingi sana, diaphoresis tunaita kitaalamu, au kichwa kinauma nyuma ya kisogo, kinakuwa kichwa kinauma nyuma ya kisogo, mtu anakuwa anakunywa Panadol bila kufuatilia presha yake. Kwa sasa hivi tokea tumeanza kufanya hivi vipimo, tokea maonyesho yalivyoanza, katika wagonjwa 10 unakuta wagonjwa 6 wana shinikizo la damu. Wengine wanakuwa wanajua, wengine walikuwa hawajui. Kwa hiyo ni muhimu sana na asilimia kubwa katika kutatua hii changamoto ya kutoa uelewa, ndio maana tunakuja kwenye jamii kwa ajili ya kuelewesha, je, ni vizuri mwende kupima afya zenu. Kwa hiyo ndio maana kama tulivyo hapa tunawapima watu bure, na wengi walikuwa tunaowapima unakuta walikuwa hawajui kama wana shida ya shinikizo la damu.